Si kama ako na maneno aulizane na mimi, si mimi ndio nilishindana na yeye? Sasa amepelekea fujo mama mboga, amepelekea fujo makanga, amepelekea fujo wananchi wa kawaida. Yeye ako na madharau. Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari, na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha, hata usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi Pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Si ndio? Wacha hii kwanza, hiyo 2027 hata yeye kupata agent peke yake itakuwa kazi ngumu. So awache kusumbua watu ama namna gani? I mean, kwani wewe sasa umesumbua kila serikali, ulisumbua ya Moi mpaka Moi akaenda, ukakuja ukahangaisha Kibaki, ukakuja ukahangaisha Uhuru, ndio huyu umeenda kuhangaisha mama mboga, umeenda kuhangaisha makanga, umeenda kuhangaisha watu wadogo. Kama wewe uko na maneno, si ukuje bwana, you face, your equal. Ama namna gani? Na vile hata mi naona, mimi ninafikiri anyway, wacha tuseme sana, tuachie hapo hiyo maneno.